Bwana Harmonize na mpenzi wake Abigail Charms sasa hivi wanazidi kutamba, yani penzi lao linazidi kutamba mno mno hapa. Wenyewe wanakwambia penzi zito kilo 150. Msanii Jay Melody huyu aliimba kweli hapa, lakini sijui alipotelea wapi huyu Jay Melody, ama ndio hivyo alipewa mkono na Simba la Masimba. Bwana, tuachane na huyo Jay Melody, turudi zetu kwa stori za Harmonize. Bwana Harmonize na mpenzi wake wanasema sasa hivi wanaendana, hawawezi kuachana sababu wote wawili wanazidi kuongea Kiingereza fasaha. Na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba mwaka huu mtajiju, sababu mimi na bebi wangu hatuongei tena Kiswahili, ni mwendo wa ngeli tu, yani mwendo wa Kiingereza. Alafu wote wawili wakiwa pamoja wanasema kwamba sisi tutaweza kuichukua Grammy. Huyu Harmonize huyu mtazamaji huwa haishiwi na vituko. Kidogo mtazamaji, hapo kuna baridi, ndio maana unasikia kama haunisikii vizuri hivi. Sasa Harmonize anasema kwamba wako na mpango wa kuchukua Grammy yeye pamoja na Abigail Charms, sababu Abigail Charms amekuwa akifananishwa sana mtandaoni, akifananishwa na Tyla. Tyla yule mwimbaji wa majuu kule mbele mbele ambaye yupo na Grammy. Sasa watu wengi wanasema kwamba Abigail Charms anajua kuimba kama wale watu wa majuu, Kiingereza anakijua vizuri. Sasa iwapo atapata support nzuri, basi atazidi kufanya vizuri mno, hata Grammy anaweza akaileta. Bwana, watu wanazidi kumpongeza sana. Alafu Harmonize sasa hivi yuko kwenye penzi na huyu mwanadada Abigail Charms. Amekonda lakini ndo hivyo hivyo kampeni seti, amekonda, yani ana mwili mdogo, alafu mtoto wa 2000. Kama ambavyo Harmonize kuna siku aliweza kusema kwamba bwana nyinyi mnaona mimi ninapenda mizigo mizito, bwana kuna siku nitakuja niwashangaze. Na mwendo wa kutushangaza nyewe ndo huu. Amekuwa akipenda madude makubwa makubwa, yani wadada wenye misambwanda, halafu mwisho wa siku akaja kutulia na huyu mwanadada ambaye anajulikana kama vile Abigail Charms. Hii ni baada tu ya kuachana na Posh Queen waliokuwa wamepanga kuoana mwezi huu huu wa Ramadhani. Bwana, mapenzi hayana mwenyewe haya, unaweza kuta hata anayekushauri kuoa ye mwenyewe anaweza akapewa talaka, ama ye mwenyewe anaweza akaachwa. Kwa hiyo mapenzi hayana mwenyewe. Sasa mtazamaji, Harmonize anasema kwamba yeye pia anafanana na mpenzi wake Abigail Charms, sababu ukiangalia wote wawili wanapenda kuvuta moshi, wanapenda kuvuta vijiti na mambo ya Harmonize, lakini sasa hivi ameshatulia sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nadhani mtazamaji umemwelewa Harmonize. Anasema kwa sasa hivi anafanana sana na huyu mpenzi wake, sababu mpenzi wake ana maigizo kama yake, anapenda kuvuta vuta bangi, lakini anapenda kuigiza kuvuta bangi lakini havuti. Ila Harmonize naye anavuta kweli huyu mzee wa kukohoa. Lakini ndio hivyo, mziki unazidi kusonga. Sasa hivi nyimbo yao inayojulikana kama vile Furaha Yangu ndio inazidi kutamba mno. Ukiachana na hiyo, kuna nyimbo nyingine inayojulikana kama vile Me Too, alafu inazidi kufanya vizuri, ambayo ni Harmonize aliimba akiwa na huyu mwanadada anayejulikana kama vile Abigail Charms. Na sasa hivi mwendo wa Idi, Ramadhani na itakapoisha tu mwendo wa Idi, basi Harmonize anakwenda kuijaza na Ngwanda Stadium, yani maeneo ya Mtwara kule kwenye Idi, sikukuu ama sherehe ya Idi, Harmonize atakuwa anarudi kwao Mtwara kwenda kukiwasha kule. Bwana, hiyo siyo ya kukosa. Zidi kunikomentia pale kama unalikubali penzi hili la Harmonize na Abigail Charms, japo kuna wanafiki wanazidi kucomment pale kwa kusema kwamba penzi hili halitadumu sababu Harmonize ni mtu ambaye anapenda nyashi. Bwana, sijui kama wewe unaonaje mtazamaji, kiupande wako unaweza ukanikomentia pale, litadumu ama halitadumu hili penzi la Makonde aka Chitoholi Boy, wengine anamuita Asake wa Mtwara, Konde Boy call me number one, mzee jeshi mwenyewe,